Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid ameishauri jamii na taifa kwa ujumla kuangalia namna bora zaidi ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hasa walioathirika na maambukizi ya maradhi ya ukimwi. Amesema hali na namna wanayoishi watoto hao ambao wamehifadhiwa katika vituo binafsi kwa ajili ya kusaidiwa hairidhishi na haiko rafiki katika upatikanaji wa huduma bora, hasa wale walioathirika na maambukizi ya maradhi ya ukimwi kutoka kwa wazee wao. Mheshimiwa Zubeir ameeleza hayo ofisini kwake Chukwani wakati alipokuwa na mazungumzo na uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya baadhi ya wake wa viongozi wastaafu inayosaidia watoto yatima. Amesema baadhi ya taasisi binafsi zimeonekana kuwa tayari kusaidia katika upatikanaji wa huduma bora kwa watoto hao, kubuni mbinu bora zaidi za kusaidia ili kuwawezesha watoto hao kupata haki yao ya huduma zinazostahili.
Tunahitaji kufanya jambo la makusudi kabisa, la makusudi tuka na okay, hawa wa ukimwi kwa sababu ya stigmatization ndio wamekusanywa kama hivyo, lakini ipo jamii kubwa sana ambayo haina ukimwi, lakini mazingira yao ya uyatima yako hivyo.
Maksudi magumu,
Humu kwenye mitaa yetu, kwenye madrasa zetu, mimi mwenyewe kwetu nyumbani kwetu sisi tuna madrasa, tunao watoto mayatima.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Step Up Foundation inayosaidia watoto yatima, Mama Asha Balozi, amewataka wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuwa tayari kuchangia katika upatikanaji wa huduma zikiwemo za elimu ili kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
watu wote wamo ndani ya majimbo, na sisi tuna takwimu zote za kila jimbo. Jimbo la Mahonda watoto kadha, jimbo la wapi, kila shehia tunawafahamu. Tukasema wasaidizi wetu watakuwa wanatoka kwako, sisi peke yetu hatutoweza. Na yatima, unapomsaidia yatima ndio Mwenyezi Mungu anakupa baraka. Na maana ndio maana unaambiwa ukilea yatima umpende kuliko yule mwanao uliomzaa.
Kwa mujibu wa utafiti mdogo wa hivi karibuni wa Jumuiya ya Maendeleo ya Step Up Foundation inayosaidia watoto yatima, zaidi ya watoto 57,000 waliosajiliwa ni mayatima na wanaishi katika mazingira magumu. A-Africa TV, nyumbani kwanza.